Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Morogoro na shughuli mbalimbali zinaendelea. Stori kubwa kutoka katika halmashauri hii ya manispaa ya Morogoro na mkoa huu wa Morogoro ni ya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 ambaye anajihusisha na shughuli za kiuganga kukamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuwalawiti watoto 9. Na hapa afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya manispaa ya Morogoro anazungumzia tukio hilo.
Kwa majina anaitwa Judith Justin Mbelwa, ni afisa ustawi, napatikana manispaa ya Morogoro. Kuhusiana na swala la huyo mtuhumiwa kulawiti watoto takriban 9, tumefika katika ofisi yetu, tulipata kutoka kwa wasamaria wema, kutoka kwa afisa maendeleo wa kata ya Mafiga, na baada kama ofisi ya ustawi kupata taarifa hizo tulizifuatilia, na baada ya kuzifuatilia na uzuri hatua zile za awali zilikuwa zimeshafanyika, mtuhumiwa aliweza kukamatwa na watoto pia, baadhi ya watoto walikuwa wameshaenda kwa ajili ya kupata uchunguzi hospitalini. Na kama ofisi ya ustawi, jukumu letu kubwa sana ni kuzungumza na wazazi na watoto ambao inasemekana wamefanyiwa vitendo hivyo. Kama ofisi ya ustawi tuliweza kuwaita wazazi na watoto hao, tukazungumza nao kwa pamoja, na kama tunavyojua afisa ustawi jukumu lake kubwa ni kutoa msaada wa kisaikolojia kwa ajili ya watoto, kwa sababu kitendo hicho alichofanyiwa watoto si kizuri, si kwa watoto tu, hata kwa wakubwa pia si kizuri. Na ukizingatia pia watoto waliofanyiwa vitendo hivyo ni watoto wenye umri mdogo.
Nyinyi kama ustawi wa jamii mmejipanga vipi kuhakikisha kesi hii mnaifuatilia mpaka mwisho ili haki iweze kupatikanika?
Kama nilivyosema awali, jukumu letu pia ni sawa kuifuatilia kesi. Sisi ni yani kila muhimili una mambo yake. Sisi jukumu letu kubwa sana ni kuendelea kuzungumza na hawa watoto. Kama nilivyosema awali kwamba lazima watakuwa wameathirika kisaikolojia, kwa sababu kwanza kwa wakati kipindi hiki kila jamii kubwa imekuwa kama vile imepata taharuki. Watoto kuwa wanakuwa wanaulizwa wakati mwingine, inawezekana hata mwingine hajui hata maana yake ni nini, lakini taharuki imekuwa kubwa, watoto wenyewe wanashangaa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa tunaendelea kuifuatilia, tunaendelea kutoa elimu, jukumu letu sisi kwanza, tunapopata kesi ya namna hii tunamfuatilia mtoto mmoja mmoja, tunampa msaada wa kisaikolojia mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo jukumu letu kubwa hasa ni kutoa msaada wa kisaikolojia kwa watoto na kwa wazazi, kwa sababu hata kama ni mzazi naye umesikia mtoto wako amepata jambo hili, unapata taharuki. Na
Baada ya kukutana na hao watoto 8 uliwahoji na watatu wakawa wamekiri kwamba walifanyiwa hicho kitendo. Ulijaribu kuwauliza hao watoto kwamba ni kwa nini walikuwa hawawezi kuwauliza kwa kuambia wazazi wao kwa hicho kitu ambacho wanafanyiwa?
Ni kweli niliwauliza kwamba kwa nini walikuwa wanafanyiwa na hawasemi kwa wazazi wao. Wanachosema watoto kwamba mjomba ambaye ndio huyo mganga wa kienyeji aliwaambia na aliwatishia kwamba wakitoa hii siri atawabadilisha watakuwa kama vibuyu.
Maeneo haya nilipo mimi ni maeneo ya Mafiga, mtaa wa Zahanati, ambapo ndiko anakoishi huyo mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kuwalawiti watoto. Na hapa nyuma yangu hii ni nyumba ambapo anaishi mwenyekiti wa mtaa huu. Tunataka kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu kuhusiana na jambo hili.
Naitwa Hamisi Hassani Shabani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, ni kaimu wa mwenyekiti mtaa wa Zahanati.
Mtaa gani?
Kilichotokea mtaani kwetu ni jambo la kushtusha sana. Baada ya kuja watendaji kusema kwamba kuna mtuhumiwa wamekuja kumkamata kwa kesi ya kulawiti watoto.
Na ilikuwaje?
Nilipigiwa simu ilikuwa asubuhi. Nilipigiwa simu ilikuwa asubuhi, nikaambiwa njoo hapa mtaani kwako kuna tukio. Nilipokuja pale nikakuta wao wameshaingia wamemkamata mtuhumiwa na kutoka naye. Nilipouliza nikaambiwa kwamba twende ofisi ya kata. Nilipofika ofisi ya kata mtuhumiwa akawa yupo kwenye kituo kidogo pale. Nilipouliza tena pale wakaniambia kwamba mtuhumiwa kwa kuwalawiti watoto 8. Kiukweli nilistuka sana kwa sababu huyu ndugu yetu au mwananchi wetu wa mtaani tupo naye miaka mingi hapa, mingi sana. Sikuwahi kusikia kitu kama hicho kwake yeye. Sikuwahi kusikia kabisa. Kiukweli nilistuka sana.
Anajishughulisha na nini huyo mwananchi wenu?
Yeye anajishughulisha na shughuli zake za uganga, ndio kazi yake.
Na watoto walisema ni sehemu gani ambamo waga anawafanyia hicho kitendo?
Watoto nilichosikia kwamba hata walipokuja maaskari, sababu kesho yake nikapigiwa simu na mtendaji nifike hapo mtaani kwangu. Nilipofika akasema kwamba kuna maaskari watakuja ili kuwahoji watoto hapo.
Nilikaa mpaka saa 4, maskara kwa sababu na mizunguko ya pale na pale wakachelewa kidogo. Kwa hiyo wakaja, alikuja mtendaji wa kata Kindege. Alipokuja mtendaji wa kata Kindege aliweza kuzungumza kwamba watoto tumewauliza wamekubali, tumewapeleka kwenye kipimo, mtoto mmoja huyo kwamba akakubali. Basi mimi nilichofanya basi baada ya kuondoka, basi mimi nikaondoka. Kuondoka saa 10 nikapigiwa simu na askari ndo akaja. Kuja pale akaambia wewe ndio kaimu wa mwenyekiti? Nikamwambia eh. Basi tunahitaji kwamba tuingie ndani humu tuweze kuchunguza walivyosema watoto. Nikamwambia sawa. Kweli wakaingia na mtumiwa, wakapiga picha pale mazingira, wakatoka kutoka, wakawauliza watoto sehemu wanapokaaga watoto, basi wakajibu kwamba tunakaaga hapo. Basi wakatoka pale wakaambia basi twende tukachukue maelezo, twende tukachukue maelezo. Nikafika mpaka kituoni.
Tumefika nyumbani anakoishi ambako amepanga huyo mtu anayetuhumiwa kulawiti watoto 9. Hiki ndio chumba ambacho bwana huyo anafanyia shughuli zake hizo za kiganga, na tumefika hapa tutazungumza na mwenye nyumba kuhusiana na tabia za mtuhumiwa huyo ambaye anatuhumiwa kufanya kosa hilo. Humu haishi yeye humu anafanya tu shughuli zake hizo za kiganga na anaenda kuishi kwingine. Lakini hao watoto wao walisema kitendo hicho ambacho wanalalamika kufanyiwa huwa anawafanyia kwenye chumba hiki.
Mimi naitwa Omar Kibwana Nyasenga.
Ndio.
Huyu mtuhumiwa ni mpangaji wa nyumba hapa, amenijengea tangu mwaka 2010.
Tangu mwaka gani?
2010 ndio naye hapa, lakini maisha yake anayoishi huyu bwana ni maisha mazuri. Tukio lake siku moja tu ndio aliwachukua watoto, mmojawapo ni ndio huyu anayeambiwa kwamba amemfanya hivyo. Walikuja hawa watoto mpaka pale kwenye banda hilo hapo kwenye pemba, mchana jua linawaka. Watoto wale wametoka shule, yule mwingine amechukua mfuko wa wenzio wa shule wa madaftari akautumbukiza kwenye kisima cha maji hapo juu. Sasa walipokuwa wanakuja wanavutana, wanasukumana kwenye mfereji, ilibidi huyu bwana awaite pale alipokaa. Alipowaita kweli wakaja mpaka pale, akajaribu kuwaonya, na huyu mtoto mmoja alimfunga kamba na kumchapa. Sasa baadaye wakaja wageni wake, kwa sababu yeye ana shughuli zake hapa za utaalamu wa kienyeji. Sasa ilibidi waje wageni wake atoke pale aje huku. Nikamwambia bwana, wafungulie watoto hao waende.
Alikuwa amewafungia wapi?
Alimfungia pale kwenye mgopa pale pale, ndipo alipomfungia pale, akamwachia aende. Basi akafungulia akaenda.
Alikuwa amefunga mikono na miguu awali.
Mikono mmoja, sio wote, mmoja alimfunga mkono. Sasa yule mtoto akaondoka na wenzie. Tangu siku hiyo sijaona kuona kwamba yule bwana ana mchezo wa kumchukua mwanafunzi aje naye hapa. Sasa walipomaliza hapo, akamchukua mtuhumiwa wao wakaondoka. Hicho bwana mkubwa ndio ninachokijua, lakini yule bwana tangu 2010 kaja hapa, hapana. Nadhani kama ni hili gani ningemwambia, kwa nilikwambieni tu kwanza, wala hili lisingetokea kwa sababu mimi mwenyewe ningemfukuza, na kumfukuza kwangu sio nimfukuze, ningemchukua mimi nimpeleke panapohusika, au ningewapigia simu wakubwa kama hawa, jamani, hebu njooni hapa, hebu kaeni hapa. Kisa nawaleta watoto wale, ningeambia kaeni hapo. Sasa yule angekuja na wale watoto anaingia hapo ndani, jamani, huyu bwana kashaingiza watoto hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.